Baada ya kukamilika kwa swala hii, kinachofuata sasa ni baraza la Idi ambalo linafanyika Dole, wilaya ya Magharibi A, Unguja. Akihutubia wananchi katika baraza la Eid, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amewasisitiza viongozi na watendaji mbalimbali kufanya kazi kwa ufanisi ili kuinua uchumi wa nchi.
Na imani kubwa sana kwa uwezo wa kufanya hivi vizuri zaidi katika kuinua uchumi na kuimarisha huduma mbalimbali tunao, iwapo sote tutatekeleza azma yetu hiyo. Ni lazima tuongeze kasi na maendeleo ya kufanya kazi kwa ufanisi mkubwa zaidi, kwani huo ndio wajibu wetu wote.
Katika hatua nyingine, Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein ameonyesha kutoridhishwa na tabia ya baadhi ya wananchi ambao wameendelea kuficha vitendo vya udhalilishaji, akieleza kuwa hali hiyo inazifanya kesi hizo zishindwe kupatiwa hukumu kwa wakati.
Kinachotushangaza ni kwamba mapenzi na huruma ya watu hao waovu utawala ndani ya familia hizo, na inafika hadi familia hiyo kuwaficha watu hao na kuiacha haki ya udhalilishwaji ipotee. Tabia hii ni mbaya na inatuchukiza katika jamii yetu na hata mbele ya Mwenyezi Mungu. Lazima familia zielewe umuhimu wa kutii amri na kuwafikisha wahalifu wanaobainika mbele ya sheria ili haki itendeke na uovu huu hatimaye umalizike.
Tushirikiane na jamii. Hakuna suala la kupatanisha kesi, hakuna suala la kumficha mtu. Lazima tushirikiane pamoja, ndio tutaondosha udhalilishaji.
Ina maana kwamba kuzidi katika mikakati yetu ya kuona kwamba walimu wetu wanafanya kazi ipasavyo, na sisi viongozi tunasimamia vyema walimu wetu, lakini vile vile panapo changamoto tuweze kuzitatua.
Sikukuu ya Eid al-Hajj hufanyika kila baada ya kukamilika kwa ibada ya hija huko mjini Maka nchini Saudi Arabia, ambapo kwa mwaka huu takriban mahujaji 2500 kutoka Tanzania wamezuru katika mji huo mtukufu na kufanya ibada ya hija. Nami kutoka hapa visiwani Zanzibar niwatakie Watanzania wote Idi njema.